Naitwa Engineer Yuda Thomas Kemincha, ni trainer ama mwalimu wa, kama ambavyo tunaona hapa ni trainees kutoka kampuni mbalimbali za telecommunication ama wapanda minara na watu wanaosimamia minara, lakini mafunzo haya yanatolewa na OSHA. Sisi ni walimu wa OSHA. Kwa hiyo zoezi linalofanyika hapa ni zoezi la vitendo la training inaitwa Working at Height. Kama tunavyoona hapa ni kwamba kila mwanafunzi anatakiwa apande mwenyewe kwa vitendo, pia tunapandisha mzigo na pia kila mwanafunzi atashuka kwa kamba. Na ni mazoezi ambayo tumekuwa tukiyafanya mara kwa mara, lakini hii ni ya mwaka huu 2019 mwezi wa 9. Kwa leo tuko hapa site Chore Road kwa ajili ya kuwapa wanafunzi wetu mazoezi pia pamoja na ya kuokoa, inaitwa rescue. Lazima kila mwanafunzi afanye zoezi la kuokoa kwa sababu kama tunavyoona kwamba mnara ni mazingira hatarishi sana. Panda juu bila kufuata utaratibu unaweza ukahatarisha maisha yako binafsi.
Naitwa Timo Sanga. Nimefurahishwa sana na kitendo cha OSHA kutufanyia hizi training kwa sababu zinatufanya tuendelee kuwa na kumbukumbu ya mambo ambayo tulishajifunza nyuma, ili tuendelee kubrush, tuendelee kuwa vizuri zaidi. Na kingine nashukuru kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa ni shida sana kupata hizi training hapa Tanzania, lakini tunachoweza kusema tunaishukuru OSHA kwa kufanya hiyo issue ili iwepo hapa Tanzania na iwe rahisi kwa kila mmoja ambaye anataka kujifunza hizi kozi, at least zinapatikana hapo OSHA.
Naitwa Mafuri Kisaka, nimekuja kama training OSHA kujifunza training ya Working at Height ambayo inasaidia upandaji wa mnara au sehemu yenye urefu na pia kuwa salama. Training hii nimejifunza rigging, rescue plan, jinsi ya kuokoa mtu akiwa amekwama juu wakati akiwa anafanya kazi. Pia naishauri OSHA iboreshe zaidi mafunzo haya, iweze kuwa na eneo lake la mnara ambalo watu wanaweza wakafanyia practice.